Nyoka akikaraishwa utema sumu, naye huwa salama. Hivyo na wewe litoe lililo moyoni mwako ili ubaki salama. Na mimi naweza nikapata njia ya kukusaidia. Vile vile unaweza ukawa mwarobaini wa tatizo lako. Subira, naomba unieleze.
Babu, aliyesababishia maumivu makali ndani ya moyo wangu si mwingine ni babangu mkwe.
Naam.
Ndio, leo sina mizu, isipokuwa nilichokuitia hapa ni kuhusu lile jambo la mkeo.
Mzee, wewe niambie tu. Ehe, umegundua nini? Ni kweli mke wangu amebeba ujauzito wa nje ya ndoa? Tafadhali niambie mzee wangu, niambie.
La hasha, hapana. Ila alichoniambia kinatia uchungu sana, na sipasi kukwambia. Nikikwambia tu utapata maumivu makali sana moyoni mwako.
Mwalimu, mimi nimejiandaa kiakili, yaani niko tayari kupokea lolote linalomhusu mke wangu. Tafadhali hebu naomba uniambie, umegundua nini kutoka kwa mke wangu?
Siwezi kukwambia, na katika hili sitaki unipinge. Nataka tukitoka hapa tu uende ukampe talaka.
Subira, Subira mke wangu.
Abeme wangu. Abeme wangu.
Ni bado unahitaji nikupatie talaka?
Haswa hicho ndio ninachosubiri.
Nimeridhia ombi lako,
Asante.
lakini naweza kufanya hivyo kwa masharti.
Masharti? Masharti gani hayo mume wangu?
Nahitaji uniambie kwa nini wewe unahitaji talaka?
Mume wangu, hilo swali ulikuwa ukiniuliza kila siku na nilikuwa nikikupatia majibu. Eh? Kama kungekuwa na sababu yoyote ya kudai mimi talaka ningekwisha kwambia. Nimekwambia nimefanya maamuzi haya, mimi mwenyewe ndio nimependa kufanya maamuzi haya ya kupewa mimi talaka kurudi zangu kwetu.
Subira, Sababu ipo mke wangu. Wewe unajaribu kuwa muongo, lakini mbona bado hujawa muongo mzuri? Hmm? Yaani mimi sistahili kuambiwa iko kinachokufanya wewe udai talaka, lakini wewe na mwalimu wangu tayari mlishazungumza na tayari mwalimu anajua kila kitu kinachokufanya wewe udai talaka. Ni sababu ipi inayokufanya kumwambia mwalimu alafu mimi sina haki ya kujua? Kwa nini usiniambie? Hebu niweke wazi eh? Niambie kwa nini unahitaji talaka tafadhali. Niambie mke wangu, kwa nini unataka talaka wewe?
Fikiri, siku zote watu huwa wanasema ukimchunguza bata utashindwa kumla.
Wakati mwingine unapaswa kumchunguza bata kwa sababu huwezi jua pengine huko alikotoka ameshakunywa sumu. Mimi naweza kukupa talaka, tafadhali niandalie kalamu na karatasi, lakini ni lazima kuna vitu nijithibitishie mwenyewe. Kuna kitu nataka kujua. Naam, nakuja, nakuja.
Unaenda wapi Fikiri? Fikiri, Fikiri!
Mwalimu, mwalimu. Naam. Ah, samani. Oho.
Bwana Fikiri,
Mwanaume.
ndoa bora na familia imara hujengwa na mwanamume mwerevu.
Naam. Mwalimu, samahani kidogo. Ah, si kwamba kama napinga agizo lako, mimi nimetii kile ulichoniambia, lakini kama kuna ukakasi kidogo unanichanganya na nimeona kama itakuwa vyema kama ukinidadavulia. Mwalimu, kwa jinsi ulipokuwa ukizungumza na mke wangu, unaonyesha dhahiri shairi unamfahamu mgoni wangu, na ulisema kwamba ulimkuta Subira na huyo mtu, kama nitakuwa nimekuelewa vizuri. Lakini kwa nini mwalimu hutaki kuniambia? Aliyakuwa Subira ameshakupa siri hii. Wewe na Subira ndio pekee mnajua kwa nini Subira anataka talaka. Ni wewe ndio ulioniambia nisimpe talaka Subira, lakini ni wewe huyo huyo uliokuja tena kuniambia nimpe talaka Subira. Bi maana mwalimu, wewe unafahamu mbaya wangu, unamjua mwalimu. Hmm? Sasa kama unamjua mgoni wangu, kwa nini usiniambie mwalimu? Kwa sababu mimi kumpa talaka Subira ili tena halina mjadala, ni lazima nimwache, kwa sababu hakuna jambo lingine lolote linaloweza kuinusuru hii ndoa. Na kama nimefikia hatua ya kukubali kumpa talaka mke wangu, maana yake mimi nitaoa, siwezi kuishi bachela milele. Sasa huoni kwamba nikimjua adui yangu itanisaidia kujilinda dhidi ya mke wangu mwingine atakayekuja? Alafu mwalimu, katika mafunzo yako uliwahi kutufundisha kuwa tujifunze kusema ukweli. Ulisema kuwa ukisema uongo na ukamficha mtu ukweli, na kwa kuwa dunia haina siri, ipo siku mtu huyu atakuja kuujua ukweli. Siku atakayojua ukweli, cha kwanza ataumia sana, lakini la pili atakuchukia wewe uliyemficha. Sasa mwalimu, wewe unajua kila kitu kuhusu mke wangu, leo unaamua kunificha. Uoni kwamba mimi nikija kuujua ukweli nitakuchukia wewe? Mwalimu, samahani, nilikuwa naomba uniambie kila kitu kama utojali. Samahani kwa hili mwalimu.
Fikiri,
Naam.
hata mimi napata uchungu. Kwa nini sijakwambia usiri hii toka hapo awali? Lakini Waswahili wanasema kikulacho kinguoni mwako. Vile vile umesema somo la uvumilivu. Ni kweli, lakini sijui nafsi yako unaweza kuvumilia wewe?
Mwalimu, ondoa shaka dhidi yangu, kwa sababu wewe ulinifundisha kanuni za mwanaume mwerevu. Ulisema kanuni ya kwanza, jifunze kujifunza. Kanuni ya pili, jifunze kukubali, na kanuni ya tatu, jifunze kutatua. Nami nitatumia kanuni hizi tatu kuweza kukabiliana na hili jambo. Na kuahidi mwalimu, ondoa hofu. Hata kama nitaumia kuhusiana na huo ukweli, lakini nitakubali tu.
Sasa nitakwambia ukweli huo.
Naam, naam.
Anayekupa maumivu katika ndoa yako ni baba yako mzazi. Subira, huna haja ya kulia. Wewe sio wa kwanza kukosea hapa duniani. Wangapi walikosea toka enzi ya mitume, lakini walipotubu tu dhambi zao walisamehewa. Sembuse wewe. Hivyo basi, zungumza nini kinachokusibu ili nijue jinsi gani ya kukusaidia. Mimi ni mwalimu wa mumeo. Nilitumia kisu changu kumkata mumeo. Nadhani machungu aliyoyasikia siku ile hakutamani tena kuhusiana na mimi. Lakini ni nini kilimrejesha katika furaha? Hekima, mawazo yangu na ushauri vilimjenga, na ndiyo maana mpaka leo anadumu katika ndoa yake. Hivyo basi, na wewe zungumza, usiwe na shaka yoyote, kwani nyongo inaweza kukusababishia matatizo.
Babu, nakushukuru sana kwa kuwa umekuwa msaada kwenye ndoa yangu. Umekuwa mwalimu mzuri kwa mume wangu. Ila babu, siri hii nimekaa nayo kwa muda mrefu, kwa hivyo haina budi kukwambia. Lakini naomba uniahidi kitu kimoja tu babu, utakuja kumwambia mtu yoyote hii siri mpaka utakapoingia kaburini, maana mi nimekaa nayo kwa muda mrefu, na kama sio maneno yako nilitaka hii siri ni bora nife nayo, ila ni heshima yako tu na kukuheshimu, nikaona nikwambie.
Nyoka akikaraishwa hutema sumu, naye huwa salama. Hivyo na wewe litoe lililo moyoni mwako ili ubaki salama. Na mimi naweza nikapata njia ya kukusaidia. Vile vile unaweza ukawa mwarobaini wa tatizo lako. Subira, naomba unieleze.
Babu, aliyesababishia maumivu makali ndani ya moyo wangu si mwingine ni babangu mkwe. Karibu.
Asante mama.
Karibu.
Asante.
Kiti baba.
Ah, asante mama, panatosha. Panatosha. Hamna shida. Ah, mumeo yupo?
Mume wangu hayupo.
Ametoka.
Eh.
Unajua ile jambo nimekuja nalo hapaswi mumeo kulisikia. Kwa hiyo imekuwa vizuri sana kuja yeye hayupo.
Jambo gani hilo baba?
Kuna jambo moja. Hii familia imekuoa, tuna mila. Na mila hii haikuanza leo wala jana. Ilianza toka enzi za mababu na mababu. Babu yangu mimi alifanya hivyo kwa mtoto wake wa kwanza wa kiume. Na baba yangu naye alifanya hivyo kwangu mimi. Hivyo basi inapaswa nami nifanye hivyo kwa mtoto wangu Fikiri, kwa sababu Fikiri ndo mtoto wa kwanza wa kiume. Subira, huko nyuma sisi katika familia yetu ilikuwa watoto wanakufa kufa ovyo, wanakufa kufa sana, lakini ikafuatiliwa ikabainika kwamba kuna mila ni lazima iendelezwe, na mila hii Subira si nyingine, mimi na wewe tunapaswa tushiriki tendo la ndoa.
Ha!
Haina wasiwasi mama, ni mila zetu.
Baba,
Naam,
hayo maneno yaliyotoka kwenye kinywa chako hivi,
na hakika kabisa hili jambo wala si mimi na wewe kuwa wa kwanza, na hii itabaki kuwa siri, mumeo asijue kwanza.
Baba, unataka useme mimi kitanda nilicholala na mume wangu nimelala na mwanao baba, eh? Nimemvulia nguo mwanao baba, na wewe pia unataka kulala na mimi baba? Hapana
Subira, tusipofanya hivi kizazi chenu wewe na Fikiri hakitadumu, ni lazima watoto watakuwa wanakufa. Na hii siri mimi nitaendelea kuhifadhi, nitakuja kumwambia mumeo baada ya wewe kujifungua mtoto wa kwanza.
Baba, unataka wanakijiji wanifikiriaje mimi eh? Unataka mume wangu kipenzi Fikiri anifikiriaje mimi baba? Hujafikiria hayo? Hapana, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Siwezi kutembea na wewe baba, siwezi kulala na wewe baba, hata kama ni mila.
Ondoa hofu, haya yote tunayafanya inalazimika ili kuokoa kizazi chetu. Mimi nasubiri wajukuu kwa hamu kutoka kwako na Fikiri mwanangu.
Maneno ulioongea, yaani nitafanya kama vile sijasikia kitu, lakini siwezi kufanya huu ujinga baba. Hapana. Odi. Odi.
Karibu. Oh, mama, karibu.
Shikamoo baba.
Marhaba, habari za nyumbani?
Nzuri.
Amjambo wote?
Wazima kabisa.
Ndio.
Asante baba.
Naam.
Fikiri kuna mzigo kaniagiza nije kukuletea.
Aha.
Kasema kwamba amepata kidogo, mambo yake sio mazuri. Kwa hiyo labda uchukue hichi kilichopo, halafu kingine tutakuja kukuletea baba.
Ah, sawa. Sawa.
Wow.
Asante mama. Hawa vijana bwana, yaani wakishaoa basi wanaona sisi wazee hatuna haki ya kuhudumiwa.
Haya baba, mi naenda.
Ah, sasa
Ndio
lile jambo nilikwambia vipi?
baba.
Naam.
Kwa hiyo lile swala bado unalo tu
Subira, lile jambo ni lazima niendelee kubaki nalo kwenye akili yangu, kwa sababu lile ni jambo la mila, na mila haiwezi kupuuziwa kirahisi rahisi hivi hivi tu, tutapata hasara kubwa mwanangu.
baba. Mi nimeshakwambia mi siwezi kufanya kitu kama kile, yaani siwezi.
Ah, sawa
Sawa baba, mi naondoka.
sawa.
Baba niache, niache baba, niache.